Timu ya Stand United chama la wana imetamba kufanya vyema katika michezo yake miwili ya hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo JKT Ruvu na wa wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa JKT Ruvu na Stand United utafanyika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Gloria Michael ana taarifa kamili.
Baada ya kucheza michezo miwili mfululizo na kushinda mmoja dhidi ya African Sports, wana kimanumanu timu ya Stand United ipo jijini Dar es Salaam kuwakabili JKT Ruvu siku ya Jumamosi na wekundu wa Msimbazi siku ya Jumatano juma lijalo. Kocha mkuu wa timu ya Stand United Patrick Liewing anasema licha ya kupoteza michezo miwili dhidi ya Azam na Mtibwa, timu yake ilicheza vizuri, lakini kwa sasa ni nafasi ya wachezaji kujituma ili washinde michezo inayofuata.
To do the job, you have to be concentrated because you know JKT, they Ruvu, they use the pitch, and the pitch is the first generation of artificial pitch.
Kwa upande wake, nahodha wa timu hiyo pamoja na msemaji wa Stand United Deokaji Makomba amesema wamejipanga kwa michezo yote miwili ya JKT na Simba kuhakikisha wanafanya vyema katika mechi hizo.
Tumejiandaa vizuri kiakili, kimwili kuja kutafuta pointi tatu dhidi ya JKT Ruvu. Kubwa watu wenyewe watuamini kama walivyotuamini katika mechi ambayo imekwisha kupita ya African Sports, watuamini pia katika mechi hizi mbili.
Kwa hiyo mchezo wa Jumamosi na utizama kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, kila timu ikitaka kuweza kupata pointi tatu muhimu, kwa sababu ligi ya mwaka huu ni ngumu sana, na siku zote tunaamini biashara asubuhi, jioni mahesabu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba basi tunafanya vizuri, kuhakikisha tunachukua hizo pointi tatu muhimu kuelekea katika kujiweka vizuri kwenye mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom.
Timu ya Stand United inashika nafasi ya 10 ikiwa na pointi 3 ikishinda dhidi ya African Sport wana kimanumanu. Gloria Michael, TBC.